Vijana, Malava endelea.
Haya, Kabras oye! Mimi nataka niwaambie kwamba hii vita ambaye tumeingia ndani sio vita ya mzaa. Hii ni vita ya kukomboa mtu Mluya. Sisi jamii ya Waluya tumedharauliwa sana. Mimi, Mheshimiwa Khalwale, Mudavadi na Wetangula tulikaa chini na William Ruto tukaandikishana mkataba mwaka wa 2022. William Ruto aliahidi kwamba chini ya siku 100 atazindua factory ya Nzoia na factory ya Mumias. Mpaka saa hii, badala ya William Ruto kuzindua hizo factory, William Ruto ameuza factory zetu. Na mimi nitaka kuwatobolea siri leo. Nitoboe nisitoboe? William Ruto alienda huko nje ya nchi, akachukua Muhindi, akachukua mtoto wake na ndugu yake mmoja, wakafungua kampuni na huyo Muhindi. Akarudi hapa Kenya akasema kwamba anataka kuuzia Muhindi kampuni ya Nzoia. Kumbe hiyo kampuni sio Muhindi anauzia, ni anajiuzia kupitia mtoto wake na ndugu yake. Tunavyoongea sasa hivi, William Ruto yeye ndio amenunua Nzoia na yeye ndio amenunua Mumias Sugar. Tunavyoongea sasa hivi, William Ruto hana haja na ile mashine ya Nzoia. Ile kitu William Ruto ako haja nayo ni ile shamba ya nucleus ya Nzoia na shamba ya nucleus ya Mumias. Tunavyoongea sasa hivi, William Ruto amechukua 24,000 acres ya Mumias Sugar Company. William Ruto kupitia mtoto wake amechukua 42,000 acres ya Nzoia Sugar Company. Juzi mumesikia William Ruto ametuma bibi yake Mama Rachel Ruto akuje achukue hapa shamba ekari 7,200 ati hapa kwa nini, kwa forest, ati Mama Ruto atusaidie kupanda miti. Kwani nyinyi Waluya hamjui kupanda miti? Ruto anataka kujenga hapa kwa forest yetu hoteli yake. William Ruto ametudharau, ati nyinyi watoto wa Luya sasa hivi hata hamuna ekari moja moja, lakini mtoto wa Ruto atakuwa na 70,000 acres kwa shamba yetu ya mababu zetu. Huyu jamaa ametudharau, anasema hapa kwao Rift Valley, ukienda hapa amejenga mabarabara lami zimeenda mpaka kwa mtoni, lakini hapa kwetu anakuja kulaunch barabara wakati mbunge wetu amekufa. Ati nyinyi Waluya mkitaka barabara ya lami mpaka mbunge wenyu akufe. Sasa mimi nataka kupatia wabunge ambao wanafuatana na William Ruto woni kwamba ndio barabara zijengwe Ikolomani, wewe Shinali mpaka ukufe. Ati ndio barabara zijengwe na Maholo, wewe Wangwe mpaka ukufe. William Ruto ametudharau mpaka kwa kampeni ya mtu Mluya, ati yeye hawezi amini Mluya, hawezi amini Mudavadi, hawezi amini Oparanya, hawezi amini Barasa, hawezi amini Wetangula, ati lazima atuletee mtoto wao akuje asimamie Faruk, akuje hapa. Sisi tutakubali hiyo kweli? Mimi nimesikia ati wanataka kutuletea maendeleo hapa, kutudanganya na maendeleo ndio tupige kura, ati baada ya kura hakuna maendeleo. Juzi nimeona Faruk ameenda kuzindua hapa Cattle Dip, ati analetea Waluya maendeleo inaitwa Cattle Dip. Faruk Kibet, ningependa kukuambia ulifanya vizuri kutuundia Cattle Dip, lakini ulifanya makosa moja. Ukifungua Cattle Dip, kitu ya Ng'ombe ndani ya hiyo cattle dip. Siku kulikuwa na ng'ombe mbili zimesimama kando yako, haukuangusha ndani ya cattle dip. Mnajua hizo ng'ombe zinaitwa aje? Ng'ombe ya kwanza ikuangushwa hapo ni ng'ombe ingine fupi inaitwa Fernandes Barasa. Hiyo ndio ng'ombe kuangusha ndani ya cattle dip. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Ng'ombe ya pili ni ile ya grade, inajipaka Cutex, inachoma nywele, inaitwa Ndakwa. Ndio ingeangusha ndani ya dip. Mimi nasikia ati tarehe 27 wamepanga namna hii, ati wanataka kuiba kura na wamegawana hizi wards zetu. Wanasema ati hapa Chemuche yule mtu anaenda kusimamia kura ya Chemuche ni Farouk Kibet. Ati yule mtu anaenda kusimamia hapa Butali Chegulo ni Aaron Cheruiyot. Ati yule mtu anaenda kusimamia hapa Shirugu Mugai ni Onesmus Murkomen. Ati yule mtu anaenda kusimamia hapa East Kabras ni Oscar Sudi. Ati yule mtu anaenda kusimamia South Kabras ni mama mmoja anaitwa Ann Ngetich. Hii watu wametudharau kiasi gani? Lakini sisi tumesema hatuna shida. Sisi pia tumejipanga. Sisi tumejipanga namna hii. Hapa Chemuche mtu ataangaliana na wewe Faruk ni huyu Cleophas Malala kana kusimama hapo. Yule mtu atasimama hapa Butali Chegulo ni huyu ndume yetu anaitwa Gavana Natembeya. Yule mtu atasimama hapa Shirugu Mugai ni huyu Eugene Wamalwa. Yule mtu atasimama hapa East Kabras ni kijana yetu ambaye amepoteza baba yake anaitwa Edgar Busiega. Na pale South Kabras yule mtu atasimama na huyo mama anaitwa Ann Ngetich ni huyu Boni Khalwale. Sasa mimi sijui kura itaendaje kwa hizo ward zingine, lakini ward ambaye niko na uhakika hapa Chemuche ikifika saa 2 asubuhi huyo Faruk tutakuwa tumemtoa suruali, ameenda nyumbani Shekenyi. Aende asiende, apotee asipotee. Khalwale ameniambia ati hapa South Kabras ikifika saa 6 huyo mama anaitwa Ann Ngetich, Khalwale atakuwa amepatia yeye mapacha wawili, amerudi kwao. Khalwale anatosha atoshi? Khalwale ni fire si fire? Sasa mwisho, niko na maswali ifuatayo. Niko na maswali ifuatayo. Mkipata hii maswali nitawapanga kidogo. Leo hii nataka tusikie kwa barasa. Leo hii mkienda hapa Isanjiro kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na huyu Kalonzo Musyoka, mtapatiana ni kura? Swali ya pili, mkienda hapa Isanjiro mupate sura ya William Ruto na Eugene Wamalwa, mtapatiana ni kura? Mkienda hapa mmepata. Swali ya tatu, mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na huyu Matiang'i, mtapatiana ni kura? Swali ya mwisho, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kondo, mtapatiana ni kura? Ati mtapatiana ni kura? Hebu tuone watu wa Kondo, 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 Kondo. Sasa nataka kuchukua fursa hii kukaribisha ndume yetu, mtoto wetu wa nguvu, mtu ambaye ako na power, mtu ambaye anatingiza Ruto, mtu ambaye hawezi nunuliwa, Mheshimiwa George Natembeya.